Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, mbunge wa jimbo la Singida Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya viwanda vya dawa na vifaa tiba ina jumla ya viwanda 14, ambapo viwanda 12 vinatengeneza dawa za binadamu na viwanda viwili dawa za mifugo na kiwanda kimoja kinatengeneza vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kuchukua hatua za makusudi ili kuhakikisha sekta hiyo inaongeza uwekezaji kwenye viwanda vya dawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua hiyo inakwenda sambamba na kuongeza ufanisi wa viwanda vilivyopo ili kufikia angalau asilimia 60 ya uwezo wa uzalishaji wa dawa na vifaa tiba nchini ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua hizo ni pamoja na kuunda kamati ya kitaifa inayoshughulikia sekta ya viwanda vya dawa na vifaa tiba, yani National Pharmaceutical Coordination Committee, na kuweka vivutio vya uwekezaji kwa lengo la kuhamasisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kuwekeza katika sekta hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuvutia wawekezaji katika sekta hiyo, serikali imeondoa VAT kwenye vifungashio vya dawa zinazozalishwa nje na ndani ya nchi, imeshusha kodi ya mapato kwa asilimia 30 ambayo imesaidia kuhamasisha uwekezaji mpya na upanuzi wa viwanda kwa muda wa miaka miwili kwa miradi mipya ya viwanda vya dawa na kuweka upendeleo maalum kwa ununuzi wa dawa zinazozalishwa na viwanda vya ndani kupitia MSD. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kufuatilia uwekezaji na ambapo sasa hivi kuna viwanda 11 vinavyoendelea na ujenzi wa viwanda vya dawa na vifaa tiba na ujenzi umefikia katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la serikali ni kuokoa fedha zinazotumika kuagiza dawa na vifaa tiba hivyo kutoka nje ya nchi kwa kuzalisha na kuwezesha upatikanaji wa uhakika wa dawa hizo nchini na hivyo kuendelea kutengeneza ajira hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha lengo hilo linakusudia kuhakikisha afya za Watanzania zinakuwa ni swala la kipaumbele wakati wowote.
Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Pamoja na uwepo wa viwanda hivyo 14 alivyovitaja, lakini bado serikali inaagiza dawa na vifaa tiba kwa asilimia 80 kutoka nje. Je, tatizo ni ubora wa dawa zinazotolewa nchini ama ni ushindani wa kisiasa au ushindani wa kibiashara? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imesema ifikapo mwaka 2025 itafikia asilimia 60, mimi napenda kujua tu sasa hivi tuko asilimia ngapi? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara naomba kujibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, Tanzania bado hatujajitosheleza katika uzalishaji wa dawa kwa maana ya kuwa na viwanda vichache ambavyo vinazalisha dawa na vifaa tiba kwa ajili ya matumizi hapa nchini. Swala sio ubora, swala ni uwezo wetu ambao bado haujakidhi mahitaji ya ndani. Swala la ushindani ni swala lingine, kwa sababu ushindani upo hata katika bidhaa ambazo tumejitosheleza, lakini specifically kwenye hili bado uwezo wetu wa kuzalisha ndani ni mdogo, na ndio maana tumelenga kuhamasisha kupitia vivutio mbalimbali ili tuwe na wawekezaji wengi zaidi wanaowekeza katika viwanda vya kutengeneza dawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu kiasi ambacho kinaagizwa sasa, ni kweli hatujafikia uwezo wa kutengeneza asilimia zote za dawa kwa maana ya asilimia 100. Bado tunaagiza zaidi ya asilimia 40, zaidi ya asilimia 80 kutoka nje. Kwa hiyo bado tuna lengo letu kama nilivyosema kwenye jibu la msingi ni kufikia asilimia 60 ili tuweze kuzalisha asilimia 60 ifikapo mwaka 2025.
Mheshimiwa Saashisha Mafue, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa naomba kuuliza, je, serikali ina mpango gani ya kufufua kiwanda cha Machine Tools, kiwanda ambacho kinatengeneza vipuri kwa ajili ya viwanda vingine, lakini vinatengeneza na kuunda mashine za kusaidia viwanda vingine vidogo na vikubwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Saashisha Mafue, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo mnajua, serikali sasa ina mpango wa kuendeleza uchumi wa viwanda, na kiwanda cha KMTC Kilimanjaro Machine Tools ni moja ya viwanda muhimu sana kwa maana ya viwanda basic industries katika nchi yetu. Serikali imeshaamua kufufua kiwanda hicho, na Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka huu tumetenga zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya kujenga kinu cha kuyeyushia chuma, yani foundry. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa Saashisha Mafue kwamba kiwanda hicho sasa kienda kufanya kazi, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuyeyusha chuma na kuzalisha vipuli ambavyo vinahitajika katika viwanda vingine kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya viwanda hapa nchini.